Bana, pembeni yangu nimekaa na Mr. Buruda Jaivah kabisa awe.
Away.
Eh bana, tuko vizuri.
Yeah, tuko sawa kabisa.
Hongera kwa performance kali sana leo Moshi.
Thank you so much. Thank you so much.
Lakini ni kwa mara ya kwanza una perform Moshi?
No, actually this is my second time. Actually mwaka jana ni kwenye jukwaa hili hili ndio kwa mara ya kwanza ilipigwa supu. Ndio ilikuwa mara ya kwanza kuperform supu hapa. Yeah.
Nice. Unazungumziaje vibe ya jukwaa la Kili Marathon?
Noma, noma sana. Mimi nitasema kitu kimoja. Nishai kuona vibes, nishai kuona nini, lakini sijai kuona vibe kama hili la Kili Marathon.
Nyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi sana.
Nice. Bana Jaivah, hapa katikati kulikuwa kuna sintofahamu ambayo ilikuhusisha wewe, Marioo pamoja na Chino. Tumeona kwa upande wa Chino na Marioo design kama wameyamaliza. Vipi kwa upande wako na Chino?
Sasa mimi sina brother wao wote wale. Wale yani kama kuyamaliza itabidi mimi niamalize wote wawili, si ndio? Yes. Hawa sisi wote tuko sawa. Ukiacha kila kitu kingine, nadhani hata Watanzania au mashabiki zetu wote kila kona wametujua kutokana na mziki ama dance. Kama kwa upande wa Chino sasa hivi ana mziki na dance. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tunataka tu stick with ni hiko. Haya mambo mengine binadamu anaruhusiwa kuteleza, kukosea na vitu kama hivyo, na pia kusameheana ndio nadhani jambo kubwa limewekwa kwenye dini zote mbili, lakini pia katika ubinadamu unatakiwa uruhusu kabisa, ujue binadamu zako umruhusu akosee ili uweze kumsamehe, si ndio? Ili na wewe ukikosea uweze kusamehewa. Kwa hiyo yoyote ambaye alikosea, either ni Chino, Marioo ama ni mimi, actually ni jambo lao, either ni Chino au Marioo, basi wote wapo sawa na yameshaisha, hakuna tatizo lolote, na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa labda anataka kujaribu kuvunja chochote na akafikiria labda ili jambo lingedumu. Hapana, lisingeweza kudumu.
So, nice. Kwa kumaliza kabisa interview yako ambayo ulifanikiwa kufanya na Brother Skywalker, watu wengi comments zilikuja kwamba Jaivah ndo anauchochea ugomvi huu. Yaani yeye ndo reason ya Marioo na Chino kuibuka kwa ugomvi huu. Comments binafsi ulikuwa unazipokeaje? Na nini cha kusema pia?
Actually, unajua usilolijua sawa na usikuagiza. Alafu sisi tupo kwenye game ambayo watu wengi wanatuangalia, si ndio? Sasa hapa katikati kuna misinformation nyingi sana. Umeelewa eh? Sasa na kama msanii au kama kioo cha jamii, sometimes yoyote yule, mwigizaji, mwanamuziki, unapaswa kuelewa na jinsi na kujua jinsi ya kuchukua, ku take in vitu kama hivyo sometimes ambavyo labda sio vya kweli na vinazungumzwa kuhusu wewe ama ni vya kweli. So that's how it is. Na wasichokijua ni kwamba sababu nadhani baadhi ya watu walikuwa wanaona kama labda si Jaivah, labda kuna baadhi ya comments nilikuwa naziona wanasema Jaivah ameenda, si alikuwa anataka nafasi ya Chino, aliona Chino yuko karibu na Marioo na staff. Hapana. Yaani wakawa wakijua familia yetu au sisi tulivyoishi hatuishi hivyo. Chino sio kama Chino alikuwa hivi, Jaivah kaja au kuna mtu mwingine kaingia anataka nafasi ya fulani. Hapana. Mimi ni brother wao wale miaka mingi. Kila mmoja ananihitaji mimi kwa nafasi yake, mimi namhitaji kila mmoja kwa nafasi yake. Umenielewa eh? Kwa hiyo tumekuwa tunafanya kazi hivyo miaka yote, wala hakuna nafasi ya wa kwanza nani wa pili nani, hapana.
So now everything is cool.
Everything is cool and has been cool ever since, yes.
Bana, shout out to you, Jaivah. Away.
Away.